Wewe ni moja kati ya wale wadada ambao wanavaa mawigi ya 500,000, 600,000, milioni 1, full dressing yake inakuwa ni kama hata milioni 5 hii.
Hapana, mimi ni msichana wa kawaida tu, sitaki kudanganya kwa yoyote cameraman. Mimi ni msichana wa kawaida, nikipata wigi la 500,000, kama hela yangu inaniruhusu nitanunua, kama hainiruhusu mtanikuta na nywele zangu tano, maisha yanaenda.
Hebu tuzungumzie status yako ya mahusiano Mashavu. Hivi mahusiano yako Mashavu yako vipi? Anacheka.
Mahusiano yangu mimi na mpenzi wangu, hatujui hata ile uhusiano lenyewe linahusiana na nini. Yeye ana mpenzi wake na mimi nina mpenzi wangu, na akitokea mpenzi mwingine anakuwa naye, kwa sababu mpenzi wangu ana mpenzi wangu na yeye, na mimi nikipata mpenzi wangu mwingine nitakuwa naye. Kwa uhusiano wangu mimi hata ueleweki, sijui hata unahusiana na nini jamani.
Kweli? Yaani unamaanisha kwamba haupo kwenye mahusiano.
Nipo lakini sijui anahusiana na nini, kwa sababu mpenzi wangu mimi ana mpenzi wake.
Na mpenzi wake pia na mpenzi wake chaini.
Ah, cheni ndefu sana, hata sielewi. Kwa hiyo na mimi akitokea mpenzi ambaye yuko serious, nakuwa na mimi na mpenzi wangu huyo huyo. Ila kwa sababu sasa hivi hayuko serious na mimi siko serious. Kwa hiyo siwezi kusema nina mahusiano, siwezi kusema niko single, siwezi kusema nimechukuliwa, niko half half. Ukija na kuangalia. Unaingia au haitoki?
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Sawa bwana, PTV Tanzania kwenye Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter tunatumia hivyo. Binafsi natumia sharpshooter_ na kuwa ni poa kabisa. Moja kati ya nyota ambazo zinang'ara sana kwenye series ya Kombolela, basi utamzungumzia Mashavu. Mashavu ni Mswahili kweli kweli, Mashavu asikii, Mashavu ana mtoto, baba yake mtoto pia. Basi ndio hivyo, maelewano yenyewe ndio kama yale ambayo unayaona, ni noma sana. Tuko naye pia Mashavu hapa. Mambo vipi?
Poa, mzima.
Uko sawa?
Safi kabisa.
Umenenepa?
Ah, ndo ukubwa huo.
Kombolela na wapenda wengi.
Pambe tu.
Sawa. Ukijaribu kumwangalia Mashavu kwenye Kombolela, ukikaa nyumbani ukitazama kazi zako jinsi ambavyo karakta yako unavyoicheza, huwa unajichukia au unajikubali yule ambaye unamuona kwenye Kombolela?
Najikubali yule ninayemuona kwenye Kombolela kwa sababu nimejua kumcheza mtu fulani ambaye tofauti na mimi. Kwa hiyo naona watu wawili tofauti. Kuna Rose nyumbani, alafu kuna Mashavu kwenye TV. Kwa hiyo huwa nampenda sana.
Sawa sawa. Hadi sasa hivi ukijaribu kuangalia unaona wapi ambapo sanaa yako inaelekea, kwa sababu kuna kipindi tulishawahi kuzungumza, lakini kipindi kile naamini hadi sasa hivi distance ni kubwa sana, kuna ukuaji mkubwa ambao unauona. Unaona game yako inaelekea wapi?
Kwa sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu nimeongeza baadhi ya vitu, mashabiki wameongezeka na pia nimepata experience tofauti tofauti kupitia kazi ya Kombolela, nimepata kazi zingine tofauti na Kombolela. Kwa hiyo sanaa yangu naona inazidi kuwa, kiwango kinazidi kuwa kikubwa.
Kuna kazi ambazo zimeingia baada ya Kombolela, Mashavu yanakuja.
Kweli. Inshallah.
Sawa sawa. Unaishi kupitia unachokifanya.
Unahisi?
Unaishi kupitia unachokifanya, yani kipato ambacho unakipata kupitia series unasema kwamba kinaweza kukufanya ukaacha mitikasi mingine.
Sanaa au kazi yangu ya sanaa ndo kazi yangu ya kipaumbele kikubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakifuatilia, nakipenda na huwa ndo kinaniingizia mimi pesa, naendelea vizuri, nasomesha, nakaa sehemu nzuri, familia yangu inakula kupitia hii kazi yangu ya sanaa. Kwa hiyo mimi maisha yangu mengi, vitu vyangu vingi vinaendeshwa na sanaa.
Sawa. Kipindi cha nyuma wakati wanafanya waliotutangulia kwenye game, yani dada zetu, kaka zetu, wakati wanafanya hii sanaa walikuwa wanasema kwamba walikuwa wanafanya for passion, lakini maslahi hayakuwa kama hivyo. Sasa hivi wanasema kuna maslahi kweli kweli. Wewe ni damu changa, ndio kwanza umeingia kwenye sanaa. Kuna vitu gani ambavyo pengine labda unasema kwamba unavizingatia sana ili usije kufeli, kwa sababu pesa ipo sasa hivi kwa mujibu wa wasanii wenzao wanavyosema?
Kwanza nakizingatia kufanya kazi kwa bidii, pili dua, kwa sababu unaweza ukafanya kazi kwa bidii alafu ukawa au swali au sali alafu Mungu asiweke baraka kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ninachokizingatia mimi ni jitihada kwenye kazi yangu, kuheshimu, kuwa na nidhamu na kila mmoja. Kwa hivyo vitu ambavyo navifanya kwa sababu najua kabisa nisipovifanya vitu hivi basi sanaa yangu itashuka, na hata pesa yenyewe ninasema kwamba sasa hivi sanaa inalipa, sitopata kama sitokuwa na heshima, nidhamu, kumtanguliza Mungu mbele, ni hivyo.
Hivi DM wanasumbua sana sasa hivi. Kuna mtu aliniambia bana, Bana Mashavu bana, DM zake zinaingia na kutoka nyingi mno.
DM zipo nyingi, namshukuru Mwenyezi Mungu, zingine za kazi, nyingine urafiki, nyingine biashara kama hivyo, watu wanataka karanga, kwa wengi DM inachangamka kidogo.
Sasa hebu tuzungumzie status yako ya mahusiano Mashavu. Hivi mahusiano yako Mashavu yako vipi? Anacheka.
Mahusiano yangu mimi na mpenzi wangu, hatujui hata ile uhusiano lenyewe linahusiana na nini. Yeye ana mpenzi wake na mimi nina mpenzi wangu, na akitokea mpenzi mwingine anakuwa naye, kwa sababu mpenzi wangu ana mpenzi wangu na yeye, na mimi nikipata mpenzi wangu mwingine nitakuwa naye. Kwa uhusiano wangu mimi hata ueleweki, sijui hata unahusiana na nini jamani.
Kweli? Yaani unamaanisha kwamba haupo kwenye mahusiano?
Nipo lakini sijui anahusiana na nini, kwa sababu mpenzi wangu mimi ana mpenzi wake.
Na mpenzi wake pia na mpenzi wake chaini.
Ah, cheni ndefu sana, hata sielewi. Kwa hiyo na mimi akitokea mpenzi ambaye yuko serious, nakuwa na mimi na mpenzi wangu huyo huyo. Ila kwa sababu sasa hivi hayuko serious na mimi siko serious. Kwa hiyo siwezi kusema nina mahusiano, siwezi kusema niko single, siwezi kusema nimechukuliwa, niko half half. Ukija na kuangalia unaingia au itoki, hivyo hivyo.
Wanasema ukiwa star thamani inaongezeka. Hata wale watu ambao walikuwa kutafuti zamani wanakuja wanaanza kutafuta. Kuna network fulani inawezekana ilipotea inaanza kurudi. Hebu niambie kiupande wako, kuna watu ambao walishawahi zamani kukudampa hapo sasa hivi wanakutafuta kwa sana?
Wapo na wengine mpaka wakasemaga mimi sitofika mbali. Niko hapa Rose Patrick na Mpunju Mashavu na wasalimia. Ile mlivyosema sitofika mbali, nakaribia kwenye huo huo mbali mnaosema kwamba sitofika mbali. Wapo wengi sana ambao walijua kabisa sitofanya kazi kutokana na sababu zilizotokea nyuma
Hiyo sababu zilizotokea, sababu zipi hizo?
nyingi, kwa sababu mwingine anaweza akakwambia bwana, mimi nataka wewe kwenye kazi yangu nipe kwanza hela, yaani niingie kwenye kazi alafu bado nitoe hela, sio nilipwe, natoa hela ili niingie kwenye kazi. Kwa wapo wengi wa namna huo, nimepitia wengi sana. Kwa hiyo yani nimeshindwa kwenda hivyo. Mungu sio Asumani, ambao wanaiona kipaji, ambao waliona kwamba kuna kitu cha tofauti kwa huyu mtu mpaka nimefika hapa.
Wape somo mabinti ambao bado wana mtazamo kwamba kuingia kwenye sanaa aina yoyote, iwe muziki iwe uigizaji, wanasema kwamba lazima kuna namna ambavyo kidogo utoe vihongo hongo fulani hivi, labda pengine labda utoke kimahusiano na mwandaaji au ufanye hivi hivi. Bado zipo hizi sasa hivi, wewe kama zipo umeshakutana nazo au wewe hujapitia kwenye hiyo njia?
Mimi kuna baadhi ya vitu nimeshawahi kupitia kusema ukweli, ila
Kama tuambie bana.
nishaipitia kwenye hiyo situation kwamba mtu mpaka uwe kwenye mahusiano naye ndio upate kazi, lakini sikuwahi kupita kwenye hizo njia. Kwa hiyo yani nawaambia ambao wanataka kuingia kwenye sanaa wasiwe na hofu, kwa sababu hata sasa hivi kuna maproducer wa kike, kuna maproducer ambao hawana masuala yao ya kijinga kwamba mpaka uingie na mimi kwenye mahusiano ndo nakupa kazi. Hapana. Sasa hivi ukiwa na kipaji, yani ukiwa na kipaji ndo msingi wako, ukiwa na kipaji ndo mwendo wako wa kuendelea kufanya mafanikio zaidi. Kwa hiyo nawaambia wadogo zangu, nawaambia hata wakubwa ambao bado hawajafikia kile kitu ambacho wanakitaka, waendelee kuwa na ujasiri, waendelee kuwa na ile hamu, kwa sababu mtu ukiwa na hamu ya kufanya kitu ndio inakusogeza kufika kwenye malengo yake. Lakini ukiwa hauna ile hamu kwamba mimi najua kuigiza, lakini ukakaa nacho tu, huwezi kufika kokote. Lakini ukiwa na hamu, bwana, mimi nataka niigize, nataka nifike sehemu fulani, unafanikiwa. Kwa yoyote ambaye anataka kuigiza, maproducer wako wengi, kazi ziko nyingi, kwa hiyo wasikate tamaa, wawe na lengo lao moja kwamba bwana, mimi lengo langu nataka kufika sehemu fulani. Mwenyezi Mungu atawabariki na watafika kwa wakati sahihi.
Kwenye ile series mule ndani ya Kombolela, yupi ambaye tofauti na maisha mule ni mshikaji wako kinoma noma ambaye siku haipiti lazima muwasiliane?
Wako wengi, wako wengi sana sana. Mama Siwa huwa anawasiliana naye sana. Kuna mjomba Kobisi, kuna babu mzee Kikala huwa anampigia sana simu, namjulia hali kwamba babu unaendeleaje. Kuna cousin Choro Kobisi Mtumbadi huwa anawasiliana naye pia sana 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 sana.
Maisha mnaishi vipi maisha yenu ya uhalisia kabisa wote mule kwa ujumla?
Tunaishi kama familia kwa sababu mle kwenye Kombolela nina mama, nina wajomba, Nina mama wadogo, nina mama wakubwa, nina babu, nina bibi na nina ndugu ambao nimezaliwa nao. Tunaishi kifamilia kabisa.
Sawa. Unaposikia kwenye mitandao ya kijamii kwamba sanaa bwana, wasanii bwana wanashikana kwenye kipindi cha raha, kwenye kipindi cha matatizo, kila mtu anaingia kona yake, hii inakupa mtazamo gani?
Sio kwenye familia ambayo mimi nipo.
Na kumbe inakuwa ni kifamilia familia.
Yani kwa ile familia nilikopo nayo mimi ya Kombolela, haki ya Mungu, yani ukipata tatizo sio wewe umepata tatizo, yani mmepata tatizo. Yani kama akipata tatizo Kobisi, mjomba Kobisi, tumepata tatizo na sisi wengine, kwa sababu tatizo lake tunalibeba na tunahakikisha mpaka anakuwa sawa. Ndio tuko hivyo.
Vitu gani ambavyo ulikuwa ukivisikia kwamba vipo kwenye game alafu ulivyoingia umekutana navyo ukasema kumbe hiki kipo kweli?
Kwenye game kwamba kuna mafanikio,
Acha bwana. Uliamua utanunua gari na kweli umenunua.
Niliambiwaga ukiwa msanii alafu kaanza kujulikana kunakuwa na urahisi kidogo wa maisha, ambao mimi nilikuwa nasema nikija kuwa mtu kama hivyo, yani maisha yangu napenda hivi hivi na hivi, na kweli nimefanikiwa kwa namna
Kama vitu gani? Kama vitu gani? Mbona unaenda lesi? Tulia kwanza, usiende lesi sana. Kama vitu gani?
vingi kama hivi kwenye biashara. Yani kama mimi nimefungua biashara hii ya Tafuna na Mashavu, ningekuwa mtu wa kawaida kufika kwa watu wengi zaidi ingekuwa kidogo kuna ka hatua, lakini kwa sababu tayari nimeshajulikana, tayari nina mashabiki. Kuna mwingine anakuja kununua karanga kwa sababu tu anapenda anavyoigiza, kwa sababu tu labda nimefanana na mtu wake karibu. Sanaa hiyo ndio imenifikisha watu waone kwamba yule mbona amefanana kama na mamangu mdogo, yule mbona amefanana kama na mdogo wangu, mbona sauti yake imefanana kama na dadangu. Kwa hiyo saa nyingine mtu anafanya kwa sababu yule mtu kafanana na fulani au Mashavu kwa sababu anaigiza vizuri, kwa hiyo ananisaidia kununua vitu vyangu hivyo. Kwa hiyo mimi zamani kabla sijawa Mashavu niliambiwa kwamba bwana, ukiwa msanii alafu kajulikana kuna urahisi kidogo, uwepesi kidogo kwenye maisha, na ninayaona sasa hivi.
Kitonga.
Kama kamseleleko.
Sawa bwana, kumbe unasema umaarufu ni mbaya, kumbe wanatudanganya.
Kwa namna mimi ninavyoona bwana, hapana, sio mbaya, ni kutokana na wewe unavyotaka umaarufu kupeleke. Kama unataka umaarufu kupeleke pupa, utakupeleka. Kama utataka umaarufu ukufanye mtu wa kawaida, ufanye mambo yako kama ulivyozoea, ndio hivyo utakupeleka yeye.
Waambie mabinti ambao wanapitia kwenye njia kama na maisha yanayoishi Mashavu kwenye Kombolela saizi wanakutazama, waambie mtaani walipi la kuzungumza nao.
Wasifanye hivyo, waheshimu wazazi, kwa sababu Mashavu waheshimu wazazi, aheshimu mkubwa. Hana mapenzi na mtoto wake, hana mapenzi na watu wake waliomzunguka. Kwa wasiwe kama Mashavu, kwa sababu mwisho wa Mashavu sidhani kama utakuwa mzuri. Anayemdharau mama sidhani kama ana mwisho mzuri. Mtu ambaye anapenda ugomvi, mtu ambaye hapendi amani, sidhani kama ataishi vizuri. Kwa kama kuna mtu yupo kama Mashavu, angalie njia sahihi ya kuishi vizuri na wenzie.
Hili ni swali la cameraman, ameniambia nikuulize. Wewe ni moja kati ya wale wadada ambao wanavaa mawigi ya 500,000, 600,000, milioni 1, full dressing yake inakuwa ni kama hata milioni 5 hii.
Hapana, mimi ni msichana wa kawaida tu, sitaki kudanganya kwa yoyote cameraman. Mimi ni msichana wa kawaida, nikipata wigi la 500,000, kama hela yangu inaniruhusu nitanunua, kama hainiruhusu mtanikuta na nywele zangu 5, maisha yanaenda.
Huyo ndo Mashavu. Asante sana.
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.